Nina miaka 16 toka nimestaafu. Sasa wengine huko wajukuu wakisikia Tibaigana wanatafuta, wanashangaa bado yuko au afi mtu. Kwa hiyo nyie mnaojiona wazee, masuala ya kutegemea watoto, oh, nilisomesha sijui fulani yuko wapi sijui, achana na watoto, wapambane na familia zao. Wewe lima shamba lako, vuna kahawa zako, uza pia, pata hela, kanywe waini, wajukuu wakikwama shule wachangie, ili ujenge urafiki na watoto wako pamoja na wajukuu. Lakini ukikaa eti nimezeeka, unangoja utumiwe hela, utakuja kutumiwa hela mwezi mbaya ambao mjukuu atashindwa kwenda shule, atakuchukia mpaka kaburini. Atasema ningeenda shule, lakini bwana, ile hela alichukua babu, au sio? Kwa sababu na wewe umejifanya babu, eti huwezi kulima. Ukilima kahawa inachukua muda mrefu, muda mrefu, miaka 3 ni muda mrefu. Kwa hiyo na nyie wazee wenzangu, mulime. Mimi sisemi kama uongo. Wazee wenzangu, nawaomba sana, sio nimekuja kujivuna hapa, nawaambia live kwamba tusitegemee watoto wetu. Watoto wetu wameelemewa na familia zao, na wengine maisha yameisha badilika. Ule ubinadamu tuliokuwa nao sisi kutunza wazazi, hawa watoto wetu umeisha badilika. Tupo, usipojiju utajiju.